Hizi ni aina tano za uchungu ama pain wakati wa tendo la ndoa. Ulisha kusikia hii concept ya mwanamke anakuwa anapata maumivu wakati wa tendo la ndoa? Sasa kuna aina tano za hayo maumivu wakati wa tendo la ndoa. Aina ya kwanza tunaita tightness. Hapa kwenye tightness tunachozungumzia ni kwamba haimaanishi kwamba haujatayarishwa vizuri, lakini pia haimaanishi kwamba hauna uteute, ila unapata maumivu kwa sababu pale juu kabisa imebana. So hii tightness ndo ambayo inapelekea mwanamke anakuwa anapata maumivu wakati wa tendo la ndoa. It means kwamba ikitoka pale kwenye ile tightness huko mbeleni kote inaenda vizuri, ila hapa tu mwanzoni ndo kuna shida, kwa anakuwa anapata maumivu wakati wa tendo la ndoa. So kipi ambacho huwa kinafanyika hapa kuweza kumsaidia huyu mwanamke asiendelee kupata maumivu? Ni wewe mwanaume kuhakikisha haupeleki yote wakati wa tendo, no, unaanza kudosea taratibu taratibu, unapeleka taratibu taratibu. Yes, ukipeleka taratibu taratibu inakuwa mpaka inazoea. So baada ya hapo inakuwa inasaidia, lakini pia unaweza ukatumia ile mbinu ya kabla haijasimama vile ngangali kabisa, ikiwa bado imesimama legelege pale, unaweza ukatumia pale pale wakati ule ule ndo kujaribu kuweza kutafuta penetration. Hii itakusaidia sana.